Fresh.
So back at it, let's step in straight mpaka hapa nyumbani Tanzania. As I told you, tupo na mwanamitindo international kabisa ambaye anaitambulisha na kuiwakilisha Tanzania worldwide kwenye upande wa mitindo, na mzungumzia Flaviana Matata ambaye tupo naye leo. But swali langu la kwanza kabisa ni kwamba ukizungumzia kwenye upande wa mitindo right now international wise hakuna sura mpya kusema kweli kutoka Tanzania ambazo zinaonekana huko kimataifa kwenye upande wa mitindo. It's not as much kama ilivyokuwa enzi zenu, kina Happiness Magese, Flaviana Matata, Miriam Odemba na wengine wengi ambao wameitambulisha Tanzania kwenye upande wa mitindo worldwide. Unahisi tatizo liko wapi? Na wewe kama mwanamitindo legend ambaye una experience kubwa ndani na nje ya nchi, una mchango gani au una plans gani ya kuhakikisha kwamba basi kuwa na sura mpya zingine ambazo zitaiwakilisha vizuri Tanzania huko worldwide?
I'm doing my part navyoweza. Sina kitu rasmi kwa ajili ya kusaidia tasnia ya mitindo. Unajua, kwa sababu wewe mtangazaji sio lazima usaidie watu kwa watangazaji. Ni mimi nimechagua. Nilijua from the beginning nataka kutumia fashion industry kama platform, kama daraja ili niweze kufanya mambo mengine ambayo nayafanya sasa hivi. Kwa hiyo mimi nimeamua kuenda kwenye kujikita kwenye elimu zaidi na masuala ya urembo, yani kwa maana issue za vipodozi, beauty and personal care. So nikiwa na nafasi ya kusaidia mtu nasaidia, yes nasaidia. Ni kwamba tu sitangazi, lakini walengwa wanajua, wanakuja New York wanaomba kukutana na agents na wasaidia LA, South Africa na sehemu zingine, but sio kitu ambacho nakifanya rasmi kwamba nina organization ambayo inasaidia wanamitindo, hapana, lakini inasaidia tu katika level binafsi.
Binafsi pia muda mrefu hajaona kusafiri nje ya mipaka ya Tanzania, upo ndani. Ni changamoto ya janga la corona au labda tu umesitisha hayo mambo?
Niliamua kutake advantage na kinachoendelea kuhusu swala zima la corona. Kazi hazikuwa vizuri sana kule, kuna muda kabisa tulikuwa haturuhusiwi kufanya kazi na baadaye zikafunguka taratibu, lakini nikaona kukaa kule, kutumia muda kujenga biashara yangu, kukuza kampuni, nikaamua kuja nyumbani kwa muda fulani mpaka mambo yakikaa sawa, then nitarudi kazini.
Okay, now aside from that pia tunafahamu hapa juzi kati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan alifanya uteuzi wa madisi Tanzania, na of course kwa kuna vijana wengi sana lakini pia wasanii, lakini of course kwa kuna vijana wengi pamoja na wasanii, watu maarufu mbalimbali. Flaviana ni miongoni mwa watu ambao ukiachana na upande wa mitindo pamoja na biashara zake ambazo anafanya, ila ni mtu ambaye ana support sana jamii, ana give back sana kwenye jamii kupitia endorsements zake tofauti tofauti. Tunakuona sana kwa wanafunzi, watoto, vijana, ukiwa una support sana sana sana. Now people expected labda kukuona na wewe jina lako ukiteuliwa kama DC, lakini imekuja otherwise. Na ile siku uteuzi ulipofanyika watu walijaa sana kwenye comments zako. I don't know kama unasomaga comments, ila sisi tulisoma na wengi walikuwa wakihoji kwa nini wewe jina lako halipo. Na sio mbaya pia tukisikia kutoka kwako, ni expectations zako, una plans zozote, were you disappointed jina lako kutokuwepo, au wewe uliichukuliaje?
Mimi nacheka kwa sababu kiukweli kabisa toka moyoni mwangu sitamani kuwa DC, sitamani kuwa mbunge. Mimi naamini nadhani tumekaririsha sana sasa. Unajua haya mambo hayakuwepo. Mitandao ya kijamii imewapa watu nguvu tu ya kuongea vitu hata asivyovielewa. Mwingine anakuambia ukiweka comment yako labda unajaribu ku challenge serikali, utasikia kwa sababu umekosa nafasi ya uongozi, au ukisifia serikali unatafuta nafasi ya uongozi. Nadhani tubadilishe mindset zetu. Sio kila mtu kwa sababu anafanya kazi za aina fulani anatafuta nafasi serikalini. Binafsi mimi nafanya ninachokifanya kwa sababu napenda ninachokifanya na najua uhitaji, na serikali peke yake haiwezi kufanya kazi zote. So sio kwamba ukipewa UDC ndio utaweza kufanya kazi unazozifanya. Kwa hiyo kila mtu kwa nafasi yake na kila mtu ana maono yake. Maono yangu mimi sio kwenda kukaa ofisini 9 to 5, yani nimewekwa kwenye box nifanye kazi. So hayo sio maono yangu kabisa. I'm very happy na kitu ninachokifanya, kutanua taasisi, kutanua wigo wa biashara, na baadaye tutafanya mambo mengine.
Lakini ikitokea nafasi kama hiyo,
Hapana, naomba tu anisamee. Hapana kabisa. Hapana. Yaani naongea kabisa, naomba anisamee. Kuna namna nyingi sana ya kusaidia serikali, kuna namna nyingi ya kumsaidia mama kazi, zipo zingine zinafaa, lakini sio UDC. Yeah.
watu wakiongea hivyo wakikulinganisha, wengine wakisema hivyo, wakicomment ovyo, huwa zinakukata kiasi gani?
No, unazoea, unajua. Kwa sababu unajua wewe ni nani na unataka nini. Kwa hiyo mimi najua sitaki UDC. Kwa hiyo siwezi kuumia. Tunajitahidi tu kuwaelewesha watu kwamba wasijaribu kurukia kwenye conclusion.
Refresh.